Aina ya nne ya mwanamke anayependwa zaidi na wanaume ni mwanamke mvumilivu. Unajua maisha hayabaki kuwa vile vile nyakati zote. Tutapitia nyakati tofauti, milima na mabonde. Tutapitia nyakati ambazo tutakosana, tutagombana sana. Tutapitia nyakati tofauti katika maisha. Lakini mwanamke mvumilivu atatuhakikishia kwamba anaweza akazivuka nyakati hizo. Na sio tu kutuhakikishia, atatuonyesha kwa namna gani tunaweza tukazivuka pamoja hizo nyakati. Kwa hiyo ni mwanamke yule ambaye anaweza akamshika mkono mwenzake katika nyakati ngumu na kumtia moyo na kumuonyesha kwamba nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tutakapopata ufumbuzi wa nyakati hizi ngumu. Hatakuwa sehemu ya kumpa ugumu mwenzake. Kwa hiyo mwanamke mvumilivu ni mmoja wa wanawake ambao wanapendwa sana na wanaume. Sawa sawa, eh? Aina ya tano ya mwanamke anayependwa sana na wanaume ni mwaminifu. Sasa uaminifu upo aina nyingi sana. Watu wengi wanachukuliaga uaminifu ni ile hali ya kutomsaliti tu, lakini uaminifu upo katika aina nyingi sana. Hata kuwa msiri, kuna mambo atakuweka wazi, kama ya kibiashara, kama ya kifamilia, kama ya namna anavyofikiri. Kuna mambo mengi atakuwa mwazi kwako. Hata kuwa ni ule mtu wa kukuongelea nyuma ya mgongo wako ama kufanya vitu nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo atakuwa open katika kiasi ya kwamba hakuna kitu atakachokuficha katika maisha yake. Atakuwa mtu ambao sio kukufanya uwe na maswali mengi juu yake. Unajua tupo na wanawake ambao wanatupa maswali mengi. Hatujai kuwafumania, hatujai kuona akitudanganya, lakini mwenendo wao wa maisha unatufanya sisi tuone kwamba huyu kama kutusaliti anatusaliti, ila tu hatujai kumfumania. Huyu kuna mambo ananificha ila bado sijai kuyajua. Huyu kuna mambo yanaenda kinyume na mipango yetu ila sijai kujua. Kwa hiyo hata kuwa mwanamke akupa maswali katika namna hiyo. Nikuhakikishie leo wapo wanawake wanaamini kabisa huyu mwanaume nile naye ana wanawake zaidi ya mmoja. Na wapo wanawake wanaamini kabisa huyu mwanaume nile naye yuko na mimi tu. Ndivyo hivyo hivyo hata wanaume pia na sisi tunajua kabisa huyu mwanamke sipigi peke yangu, wapo wengi tunapiga. Lakini kwa sababu sijamfumania nafunga mdomo wangu. Lakini utakapopata mwanaume ambaye atasema huyu mwanamke pamoja na uzuri wake, pamoja na kipato chake, pamoja na vile alivyo smart, na uhakika nipo mimi peke yangu. Mwanaume akijisikia hivyo anajisikia vizuri sana. Ndio maana nasema hiyo ni moja ya sababu ya mwanaume kuvutiwa sana na mwanamke mwaminifu, kwa sababu mwanaume hataki kuwa na stress nyingine katika maisha. Acha maisha ndio stress, sio na wewe pia aliyekuchagua, aliyekuamini wewe ndio ukamstress. Kwa hiyo mwanamke mwaminifu ni mmoja wa wanawake wanaopendwa sana sana na wanaume. Sasa twende kwenye aina ya sita ambayo nilikwambia iko very interest, na wanawake wa namna hii watapendwa, watapendwa, watapendwa tena.